Kila chama cha siasa kitatakiwa kutoa mgombea mmoja. Endapo kutatokea wagombea zaidi ya mmoja kutoka chama kimoja cha siasa kwa nafasi hiyo, aliyeteuliwa na ngazi ya chini kabisa ndiye atahesabika kuwa mgombea mwenye udhamini halali. Sisi kama vyama kwa nyakati mbalimbali, kuanzia mwongozo huu ulipotoka mwezi Agosti, kikao cha kwanza kabisa tulifanya nao pale Mwalimu Nyerere, walikuwepo TAMISEMI, walikuwepo CCM, walikuwepo waziri wa Katiba na Sheria. Tukawaeleza kwamba huu mwongozo kinzana na kanuni za uchaguzi na umeleta masharti mapya. Haya mambo yanaitwa mgombea adhaminiwe na ngazi ya chini kabisa. Haya maneno ngazi ya chini kabisa ya chama hicho hayapo popote kabisa katika kanuni. Ni masharti mapya yameingizwa kwenye mwongozo, itwa mgombea fomu yake lazima idhaminiwe na ngazi ya chini kabisa ya chama. Pili, kanuni ya pili wameingiza kwamba kukitokea wagombea wawili, eti mgombea anayetambuliwa ni yule anayetambuliwa na ngazi ya chini. Yaani ngazi ya juu ya chama haina mamlaka ya kusema kwamba huyu ndio mgombea tunayemtambua. Yaani ngazi ya kata, wilaya ama ngazi ya hata katibu mkuu wa chama hawezi kusema kwa mwongozo huu kwamba katika kijiji fulani ambapo kuna utata sisi mtambua mgombea wetu ni fulani. Mwongozo umepoka mamlaka yote hayo. Haya kwenye kikao cha tarehe 18 mwezi wa 8, kueleza kwenye kikao kingine cha baraza la vyama kilifanyika Zanzibar baadaye, tukarudia tena kuwaeleza kwenye kikao kilichofanya Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10, na wakaahidi kwamba hili nalo watalitolea ufafanuzi na watalitolea waraka. Kitendo cha waziri kukwepa kulizungumza kabisa hili kabisa, na kitendo cha barua ya TAMISEMI kukwepa kufafanua na kulitolea mwongozo jambo hili na kurekebisha upotofu ulioko kwenye mwongozo huu, kinaashiria kuna nia ovu, kuna nia mbaya ya kutumia mwongozo huu kuhujumu wagombea wa upinzani. Na nia hii tunaiona kwa kutorekebisha matatizo, lakini tunaiona kwa historia, sababu mwongozo kama huu, mazingira kama haya yamewahi kutumika huko nyuma mwaka 2019 kuengua wagombea katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa wingi. Kwa hiyo tunaiona hiyo nia mbaya, na kwa sababu tunaiona hiyo nia mbaya, tunamtaka waziri na tunaitaka TAMISEMI ijitokeze mbele ya vyombo vya habari, izungumze, waziri azungumze. Kwa nini alipozungumza tarehe 15 mwezi Agosti hakulizungumzia kabisa jambo hili? Pili, kwa nini walipotuandikia barua TAMISEMI ya tarehe 14 ambayo imekuja kwetu tarehe 15 mwezi Oktoba, jambo hili hawajalitolea ufafanuzi kabisa, pamoja na makubaliano na vyama ya Dodoma ya tarehe 11 mwezi Oktoba kwamba jambo hili lingetolewa ufafanuzi. Sasa kwa sababu hakuna muda vile vile, pamoja na kusubiri ufafanuzi wao, nitumie fursa hii, pamoja na kuwa tunajua mwongozo huo ni mbovu, mwongozo mbaya na wenye nia ovu na wenye nia mbaya, lazima tukabiliane nao vile vile. Sisi tumekushajiandaa kukabiliana nao, na nyenzo mojawapo ambayo tunatumia kukabiliana nao hii nia haramu inayoendelea ni kutangaza hadharani kwamba jana tarehe 16 mwezi Oktoba naandika barua yenye kumbukumbu namba C HQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju TMSM mkwaju 19 mkwaju 58 mkwaju 17 ya tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2024. Barua hii tumeiandika kwa wasimamizi wote wa uchaguzi. Kwa hiyo itasambazwa kwa wasimamizi wote na viongozi wetu huko. Nayo inasema, na tunaisema hadharani ili ujumbe huu ufike kwa ngazi zote na watu wote na wahusika wote. Ngazi ya tawi kuhusika na uteuzi na udhamini wa wagombea wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika barua hii tumeanza kwa kunukuu huo mwongozo ambao uko tunauona kabisa kwamba uko kinyume cha kanuni na unatoa masharti ya ziada, lakini tumeamua kunukuu kama ulivyo na tumeamua kuwataarifu rasmi wasimamizi wa uchaguzi, na nanukuu hapa, kwa barua hii napenda kuwajulisha kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 ibara ya 7.28 I na 7.2111 B, ngazi ya chini ya chama yenye mamlaka ya kuteua na kudhamini wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kamati za mitaa na vitongoji katika mamlaka ya serikali za mitaa ni ngazi ya tawi. Kwa hiyo sisi katika kukabiliana na huu udhalimu na nia ovu iliyoko kwenye waraka, tumeamua kwa nchi nzima ngazi itakayohusika na kudhamini wagombea wetu, kujaza zile fomu za wagombea kwenye udhamini wa wagombea ni ngazi ya tawi. Na barua hii pamoja na kuwaandikia wasimamizi wa uchaguzi, nakala ya barua hii, na hii nakala imetangulia mapema zaidi ili vile vile TAMISEMI nao waisambaze kwa wasimamizi. Nakala ya barua hii tumeipeleka kwa rais kwa taarifa, kwa sababu kwa sheria za nchi waziri wa nchi ya ofisi ya rais TAMISEMI, kimsingi wizara ya TAMISEMI iko chini ya rais mwenyewe. Tumepeleka barua hii kwa rais, lakini tumepeleka nakala ya barua hii kwa waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI kwa taarifa, lakini vile kwa ufuatiliaji wa ngazi zinazohusika watambue kwamba ngazi yetu ni hiyo. Kauli hii ya waziri imekuja baada ya umma kuanza kuanika vitendo vya uhalifu na udhalimu vinavyofanyika kwenye uandikishaji wa wapiga kura, ama kuandikisha watoto wadogo ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, au kutoka kwenye vituo vya kuandikisha na kwenda kuanza kuandikisha watu mitaani, au kuruka kurasa za kuandikisha ili kwenda nyumbani kwenda kuandikisha watu wasiohusika ambao hawajaja kwenye vituo vya kujiandikisha, na hujuma nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kwa sababu umma unaanika, mitandao ya kijamii inaanika, vyombo vya habari vinaanika, wanaachwa uchi hadharani kuhusu uovu wanaofanya. Sasa wanataka kuuminya uovu kwa kusema kwamba msianike tena haya matukio, mnyamaze kimya, msubirie baada ya hatua ya uandikishaji ili kuweka pingamizi. Umma msiingie kwenye huo mtego wa waziri wa kuficha uhalifu, wa kuficha udhalimu. Badala yake, vyombo vya habari muendelee kutimiza wajibu wenu wa kumulika matendo maovu ya udhalimu, ya uovu yanayofanyika kwenye uandikishaji wa kupiga kura. Mawakala wa vyama, mawakala wa Chadema waendelee kufuatilia taarifa za kila siku za uandikishaji. Viongozi wa Chadema waendelee kufuatilia yanayoendelea mitaani, na matukio yakijitokeza watimize wajibu wa kulalamika kwa wasimamizi wa vituo waandikishaji, kulalamika kwa wasimamizi wasaidizi, kulalamika kwa wasimamizi. Lakini malalamiko yasiishie tu kulalamika ndani kama alivyosema waziri, au kusubiri hatua ya pingamizi. Malalamiko hayo yawekwe hadharani mara moja, yawekwe hadharani hatua kwa hatua, ili kudhibiti vitendo hivi viovu. Na vitendo hivi viovu vinachangiwa na ukweli kwamba tarehe 8 mwezi Oktoba niliwaeleza kwamba walikuwa na nia ovu ya kutolifanya hili zoezi la uandikishaji kuwa lenye hamasa kubwa ya umma, na nikasema lazima jambo hili liwe la umma. Sasa walifanya hivyo, wamechelewa kuhamasisha umma na madhara yake, na kwa sababu ya historia ya uovu katika uchaguzi, uchaguzi kutokuwa kuwa huru na haki, mazingira ya wananchi kupata hofu, mwamko wa wananchi kwenda kujiandikisha ni mdogo, ni mdogo. Hata takwimu alizotoa waziri kwamba watu wamejiandikisha mpaka sasa 45% ya wapiga kura waliopaswa kujiandikisha ni takwimu za uongo. Waziri ametoa takwimu za uongo.
Sasa kwa sababu waziri ameshatoa takwimu za uongo kwamba mwamko ni mkubwa, yani mpaka nusu ya zoezi la uandikishaji tayari 45%, yani kama anasema tayari nusu ya wananchi wamekwisha jiandikisha. Sasa wameanza kutoa maelekezo huko chini ya kufanya kwamba kila wilaya, kila mkoa unataka ulifikie hilo lengo lililosemwa kabla hata halijafikiwa. Kwanza kila mtu anahangaika huko wilayani. Sasa badala ya kuhangaika kwa kupeleka nguvu kwenye kutoa matangazo watu wajiandikishe, kwenye kuwashawishi watu waliokata tamaa na uchaguzi kwamba huko huru na haki, watu wenye hofu waamue kuacha shughuli zao waende kujiandikisha, wao mbinu ambao wameamua kuitumia sasa ni kupika madaftari ya kupigia kura, kupika kwa kuandikisha wanafunzi, kupika kwa kuruka orodha ili kwenda kuongeza majina. Maeneo mengine wameamua mpaka wameelekezana huko kwamba wakachukue takwimu za sensa, madaftari ya sensa, wahamishe watu. Kwengine wanatoka kwenye kituo cha kuandikisha wanaenda kuandikishia watu msibani, wanaingia mtaani kuandikisha ili tu wafikishe malengo kwa njia haramu ambazo zitafanya madaftari ya kupiga kura yasiwe madaftari halali. Tunawataka waache shughuli hizo haramu, wajielekeze kwenye kukaa vituoni, waandikishaji wakae vituoni, wajielekeze kwenye kuwa wawazi kwenye zoezi la uandikishaji. Wakati uandikishaji ukiendelea vituoni, halmashauri kwa sababu zimetengewa bajeti kwa ajili hiyo, zitimize wajibu wa kutumia pesa za walipa kodi wa Tanzania kuhamasisha umma kujiandikisha. Sisi na upande wetu sisi tulishahamasisha umma kujiandikisha na tunaendelea kuhamasisha, pamoja na kuwa tunajua kwamba watu wana hofu na wengine wamekata tamaa. Msikate tamaa. Tunaomba wananchi muwe na matumaini, muende kwa wingi kwenye vituo vya kujiandikisha. Tunaomba wananchi muondoe hofu, mjenge ujasiri kwamba hili zoezi ni letu sote, muende kujiandikisha. Na wakati wa uandikishaji, mnapokuwa kwenye foleni za uandikishaji, mnapokuwa kwenye mazingira ya uandikishaji, mkiona matendo yoyote ya kihalifu, jukumu la kushughulika na huo uhalifu halipaswi kubaki kwa mawakala tu wa Chadema walioko kwenye vituo peke yake. Linapaswa kuwa kwa umma wote kwa ujumla, kwa sababu uchaguzi huu ni wetu sote, ni wa umma wote kwa ujumla. Ni malalamiko ambayo TAMISEMI wanayo, na pamoja na kuwafikishia kwa njia hiyo, hiyo ni ngazi ya taifa. Huko chini huko kwenye mawilaya watu wetu hawalalamiki tu kwenye mitandao, wanalalamika vile vile na kuwaeleza wasimamizi juu ya yanayoendelea. Na baada ya kikao na TAMISEMI cha Dodoma, tuliwaambia kwa kuwa wameamua kupoka huu mchakato wa kusimamia uchaguzi, watueleze timu ya kitaifa ya TAMISEMI inayohusika na kupokea malalamiko ya kiuchaguzi na kuyashughulikia, na akatutajia majina na nafasi zao na tukaomba na namba zao. Hao watu wa TAMISEMI tumekuwa tukiwatumia malalamiko mbalimbali tunayoyapokea, tumewatumia moja kwa moja. Kwa waziri anaposema hafahamu, nasikia tu malalamiko kwenye mitandao, ni ama mnyororo wa mawasiliano umekatika kati ya waziri na timu yake ya taifa inayosimamia uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kwenye mawilaya mbalimbali, kwamba mnyororo umekatika, hayo malalamiko hawamfikishii waziri, au waziri anayajua hayo malalamiko lakini ameamua kudanganya mbele ya vyombo vya habari kwamba hajui, ili apate, wanaita kwa Kiingereza wanaita plausible deniability, yani kwamba ukanushe kama vile wewe huhusiki, useme tu kwamba nasikia sikia, lakini kumbe unajua, kwa sababu ukisema unajua utaulizwa toka ujue umechukua hatua gani. Kimsingi TAMISEMI inakwepa kuwajibika kwa ukweli kwamba wanaandikisha wanafunzi ambao hawajatimiza umri. Hatuzuii sisi mwanafunzi wa kidato cha sita aliyetimiza umri wa miaka 18 kujiandikisha. Hatuzuii wanafunzi kujiandikisha. Lakini unapoletewa mtoto wa form 1, form 2 ambaye Unajua kabisa, na mtoto mwenyewe anaona aibu mbele ya kamera, sawa, hana umri. Alafu TAMISEMI unasema hujui. Haya yanayotendwa na walimu huko na wasimamizi huko ni kwa sababu wanataka kumridhisha waziri huku juu kwamba tumetimiza malengo ya uandikishaji. Yaani zile asilimia alizosema waziri 45, akasema mkoa fulani unaongoza, mkoa wa Tanga si mkoa fulani unaongoza, mkoa fulani uko chini. Sasa kila mkoa unataka kuridhisha takwimu za uandikishaji, uonyeshe umeandikisha watu wengi kwa kupika takwimu. Sisi tutaendelea kuwafikishia malalamiko kwa sababu najua wanayajua, tutawafikishia. Kama wanaona wanapenda tuandikie barua nyingi, tutaenda kwenye mnyororo wa kuandika barua, lakini kwa uharaka wa mambo ya kiuchaguzi tunawasiliana nao moja kwa moja, wahusika moja kwa moja, na tunawafikishia moja kwa moja. Kwa hiyo nasisitiza tu hapa kwamba wasiseme kwamba hawajui, na wala hatusemi kwamba sasa ndio tutaanza kupeleka malalamiko rasmi. Tulishaanza kuwapelekea. Nimewaeleza kwa mfano hili la kuhusu mwongozo huu na matatizo ya mwongozo. Waziri alipokuwa anazungumza pale anasema kama vile vyama, kama vile hatuna mawasiliano nao hivi, kama vile sisi tuko pembeni na wao wako pembeni. Niwaambia kikao cha kwanza nao tumefanya, na alikuwepo naibu waziri wa TAMISEMI tarehe 18 mwezi wa 8. Miezi imepita hawajashughulikia. Kikakaa kikao kingine Zanzibar, hawajashughulikia. Tumekwenda Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10, hawajashughulikia chochote. Ikafikia stage Dodoma, tukawaambia kwenye kikao cha Dodoma kwa kweli hatuwezi kuendelea na kikao mpaka TAMISEMI waje hapa tupe majibu kwanza, wameshughulikiaje ya nyuma. Akaja naibu waziri wa TAMISEMI akaahidi kwamba sasa haya tutatoa ufumbuzi, tutatoa ufafanuzi. Umetolewa ufafanuzi mambo mawili tu. Moja, ili la tarehe za kuchukua fomu na kurudisha. Pili, wametolewa ufafanuzi kwamba sasa mawakala wa vyama wanaweza kuwapa wakati wowote. Kwa maneno mengine, katika maeneo ambayo mawakala wetu walizuiwa, hata leo wanaweza kwenda na wakala kiapo na wakaingia kwenye vituo. Lakini bado hawajatolewa ufafanuzi mawakala wa tarehe 27 kwa ratiba kabisa wanatakiwa kuwapa lini, wanatakiwa kuingiaje. Hili hawajalitolea ufafanuzi na ni jambo zito sana, ili tutalizungumzia huko mbele ya safari. Kubwa la sasa hawajatolewa ufafanuzi, utata kuhusu udhamini. Hawa watu si kwamba hawajui, hawa watu wanafanya makusudi. Kwa sababu wanafanya makusudi na wameng'ang'ania kuendesha huu uchaguzi makusudi ili wayafanye haya wanaoyafanya. Kauli yangu kwa umma, umma na wenyewe ufanye makusudi kuchukua hatua, sio kusubiri. Sasa hizi jinai zinazotendeka kwenye vituo, chama tutachukua hatua tunazochukua ndani ya chama, lakini hatua ya kwanza kukabiliana na jinai ni nguvu ya umma.